Umeshawahi kukutana na mtu ambaye haoni makosa yake, lakini anajua jinsi ya kukufanya ujione wewe ndiye mwenye kosa? Mtu ambaye anakuchekea, lakini ndani ya akili yake anapanga jinsi ya kukudhibiti? Sasa, hebu nikuulize kitu. Je, unadhani unaweza kudanganywa kimya kimya bila kugundua? Jibu ni ndio. Kila siku watu wanatumia dark psychology, akili za giza, mbinu za kisaikolojia za kudhibiti akili, hisia na maamuzi yako, huku wewe ukifikiri unafanya uamuzi kwa hiari yako. Leo nitakufunulia mbinu 7 za giza ambazo watu wanaotumia akili za binadamu vibaya hutumia kukutawala bila wewe kujua. Baadhi yao wanakaa ofisini kwako, wengine nyumbani kwako, na wengine ni marafiki unaowaamini kabisa. Kaa nami hadi mwisho, kwa sababu mbinu ya namba 7 ndiyo inayotumika sana na watu wenye uso wa utulivu, lakini kiuhalisia ni psychological trap inayoua uhuru wako wa ndani hatua kwa hatua. Kabla tujaingia kwenye giza hili, subscribe, bonyeza kengele na andika comment, nataka kujua akili za giza, kwa sababu tunaanza safari ya kuelewa jinsi akili za watu hatari zinavyofanya kazi. Mbinu ya kwanza, gaslighting, kukufanya ujione mwenda wazimu. Gaslighting ni silaha ya akili inayogeuza ukweli wako. Mtu anakufanya uamini kuwa kumbukumbu zako, hisia zako au maamuzi yako si sahihi. Mfano, unauliza, lakini ulisema jana. Anakujibu, mimi sijawahi kusema kitu kama hicho, wewe unazua mambo. Polepole unakosa kujiamini, unaanza kutafuta ruhusa ya kufikiri. Kisaikolojia, gaslighting inaharibu cognitive stability. Uchunguzi wa Harvard 2021 ulionyesha kuwa watu wanaoishi kwenye gaslighting relationships hupoteza uwezo wa kufanya maamuzi huru baada ya muda mfupi. Akili inajifunza kutii badala ya kufikiri. Jinsi ya kujilinda? Andika kila tukio kwa wakati. Usiamini maneno, angalia patterns. Kumbuka, mtu anayekufanya ujione hauko sawa anataka awe na nguvu juu yako. Mbinu ya pili, love bombing, kifaa cha kukuingiza mtegoni. Wanakupa mapenzi ya kiwango cha juu sana, mapema sana. Simu asubuhi, zawadi kila siku, maneno kama wewe ni mtu wa kipekee niliyekutana naye maishani. Unaanza kuamini umebahatika. Lakini ushawahi kujiuliza kwa nini wanakuonyesha mapenzi haya haraka sana kabla hata hawajakujua vizuri? Sababu ni moja: control. Kisayansi, love bombing inacheza na dopamine system ya ubongo wako. Unakuwa addicted kwa mtu huyo na kila mara anapokupoteza unamtafuta. Ndipo power balance inabadilika. Jinsi ya kujilinda? Angalia consistency, si intensity. Mapenzi ya kweli hujengwa, hayarushiwi kwa kasi. Mbinu ya tatu, the silent treatment, udhibiti kupitia kimya. Watu wengine hawajibu kwa hasira, wananyamaza, na kimya chao ni adhabu ya akili. Wanakufanya ujihisi mwenye hatia, unajiuliza, nimekosea nini? Unajaribu kuomba msamaha hata kabla hujajua kosa ni nini. Kisaikolojia, hii inaitwa emotional withdrawal conditioning. Wanatumia upweke wako kukuadhibu. Baada ya muda, unajifunza kuwa mtiifu ili usiachwe tena kimya. Jinsi ya kujilinda? Tambua kimya kinacholenga kudhibiti. Usijitese kubembeleza udhibiti. Weka mipaka, ukinyamazishwa, ondoka. Mbinu ya nne, projection, kukugeuza kioo cha makosa yao. Mtu anayekulaumu kwa uongo mara nyingi anaficha ukweli. Wanakulaumu kwa kitu ambacho wao wanakifanya. Mfano, mwenzi wako anakwambia wewe ndio msaliti, lakini kiuhalisia yeye ndiye anayeficha mawasiliano yake ya sirini. Kisayansi, hii ni psychological defense mechanism inayoitwa projection. Wanahamisha makosa yao kwako ili kupunguza aibu yao. Wanakufanya ujitetee ili usiwahoji tena. Jinsi ya kujilinda? Usiingie kwenye hoja zisizo na msingi. Kumbuka, mtu anayekulaumu bila ushahidi anajificha nyuma ya hofu zake.
Mbinu ya tano, triangulation, kutumia mtu wa tatu kukudhibiti. Hii ni mchezo wa akili wa tatu. Wanakuweka kwenye mashindano ya hisia. Fulani alisema umebadilika, wanakuweka mashaka au ushindani. Hapa lengo si kuharibu tu uhusiano wako na mtu wa tatu, bali kukuweka kwenye hali ya kulazimika kuthibitisha thamani yako. Mara unapoanza kupigania nafasi, wao wanapata nguvu. Jinsi ya kujilinda? Usikubali kupimwa kupitia mtu mwingine. Uliza chanzo cha taarifa, usiishi kwa maneno ya mtu wa kati. Mbinu ya sita, guilt tripping, kukufanya ujisikia deni la hisia. Hii ni sumu ya kimya. Wanakuchezea empathi yako kukutawala. Mfano, baada ya yote niliyokufanyia, hivi ndivyo unaonilipa? Umeona hiyo sentence? Ni risasi ya kihisia. Kisaikolojia, guilt tripping inacheza na amygdala, sehemu ya ubongo inayohusika na hisia za hatia na huruma. Wanajua wewe ni mtu mzuri, kwa hiyo wanatumia wema wako kama silaha. Jinsi ya kujilinda? Hata kama unajisikia hatia, uliza, ni kweli kosa ni langu? Usikubali kuchukua mzigo wa hisia za mtu mwingine. Mbinu ya saba, foot in the door, udhibiti wa hatua kwa hatua. Hii ni mbinu ya udhibiti wa muda mrefu. Wanakuuliza kitu kidogo. Tafadhali nipeleke tu leo. Kesho, unaweza kuniwekea pasa kidogo? Baadaye, unajua siwezi bila wewe. Huu ni mchezo wa psychological consistency. Ubongo wako haupendi kubadilika ghafla, kwa hiyo unaposema ndio mara moja, unataka kuwa consistent. Matokeo yake, unakuwa mfungwa wa heshima zako mwenyewe. Jinsi ya kujilinda? Jifunze kusema hapana kwa utulivu. Uhusiano wowote unaokuwa kwa mzigo si uhusiano, ni kifungo cha akili. Umeona sasa, nguvu za akili hazihitaji kelele. Watu wanaweza kukudhibiti kimya kimya, bila kugusa, bila kupaza sauti, bali kwa kucheza na hisia zako, kumbukumbu zako na tamaa zako. Lakini kumbuka hili, mtu anapoweza kukudhibiti ni kwa sababu hujajua wewe mwenyewe unavyofanya kazi kisaikolojia. Uelewa wa akili ni kinga ya kwanza ya uhuru wako. Na kama umevutiwa na mbinu hizo tulizojadili leo ni sehemu ndogo tu. Kwenye ebook yangu mpya inayoitwa Akili za Giza, nimefunulia kwa undani zaidi jinsi watu wanavyotumia saikolojia kukudhibiti kwenye mahusiano, kazi na biashara, na namna ya kujenga kinga ya saikolojia ili usiwe mwepesi kushawishika. Ikiwa unataka kujua jinsi akili yako inaweza kukulinda au kukuangamiza, pata nakala yako ya Akili za Giza sasa. Link ipo kwenye description ya video hii.